Amesema anashangazwa na kitendo cha watendaji waliopandisha bei ya umeme bila hata kushauriana na serikali na kupongeza uamuzi wa Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo kuzuia bei hizo mpya.
Shukuru sana Waziri wa Nishati na Madini, ameshatengua maamuzi hayo, kwa hiyo umeme hakuna kupanda. Haiwezekani unapanga mikakati ya kujenga viwanda na hasa katika mikakati mikubwa ya nchi ya kusambaza umeme mpaka vijijini, na umeme huu unaenda kwa watu maskini walioumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu mtu pekee kwa sababu ya cheo chako na kwenda unasimama kupandisha vyeo, kupandisha bei ya umeme.
Akiwa katika ibada hiyo, Rais Magufuli ameendelea kuwataka Watanzania katika mwaka huu mpya wa 2017 kuendelea kufanya kazi kwa bidii ili kujiongezea kipato.
Ni ukweli hela za ovyo ovyo zimepotea mfukoni. Inawezekana hata wanaotoa sadaka sasa hivi zimepungua pia, Baba Askofu. Lakini tunaomba hilo tuvumilie, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha mtu apate anachokistahili. Palikuwa na fedha za ovyo ovyo, fedha za wizi, fedha za ujambazi. Hizo fedha ndizo zimepotea. Lakini kama alivyoeleza Baba Askofu, na asiyefanya kazi na asile, tukichapa kazi kwa kumtanguliza Mungu katika kazi zetu, fedha zitapatikana za kutosha.
Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Mhandisi Felchesmi Mramba. Kufuatia kutenguliwa kwa uteuzi huu, Rais Magufuli amemteua Dr. Tito Esau Mwinuka kuwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.